Maji tulilipia tarehe 22 mwezi wa 6 na nimefungiwa jana tarehe 7 mwezi wa 7 na maji yanatoka vizuri.
Kuanzia jana na leo naona maji yanatoka tu vizuri na yana pressure nzuri tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kama tatizo limeshaisha tuendelea kushukuru zaidi.
Kumekuwepo na kuchelewa kidogo kulingana na changamoto ya upatikanaji wa vifaa hususani kwenye eneo la dira za maji ambazo kimsingi tulikuwa tumeagiza, lakini bado zipo kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunazipata kuongeza kasi ya kuunganishia wateja. Kwa hiyo cha kwanza tuseme tu ni kwamba kulingana na taratibu zetu tumechelewa, lakini tunashukuru sasa hivi vifaa hivi tumevipata na tumeanza hili zoezi la kuanza kuwaunganishia wateja. Na kwa katika zoezi hili nafikiri kwa DAWASA zima bado kuna maeneo mengine ambayo bado na kwa wateja wengi wamelipia muda mrefu, lakini kulingana na ziara ya Mheshimiwa Waziri wetu alielekeza ni kwamba tuanze na eneo la Kigamboni, na sisi tumefika na tunaona zoezi limeanza, na tunashukuru na wewe umekuwa ni miongoni mwa wateja ambao wameanza kuunganishiwa, na zoezi hili tutaendelea nalo katika hili eneo la Kigamboni ndani ya muda huu wote. Kwa wale wateja ambao walikuwa bado wameshalipia hawajaunganishiwa, wateja 45, hao wote tutawakamilisha ndani ya muda huu mfupi, ndani ya siku mbili kuhakikisha tunawakamilisha. Tumeona pale vifaa vyote vimeshapokelewa na tumevikabidhisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa muda huu tutaendelea na zoezi hilo na la kuweza kuhakikisha tunaunganisha.
Mimi nimekuja kushuhudia bomba hili la mteja limeanza, limefunguliwa na limeanza kazi. Kwa hiyo ni washukuruni sana kwa kutekeleza haya maagizo, na nimesema wateja zaidi ya 45, wa kwanza ndio huyu, maana yake ndani ya siku mbili wote watakuwa wameshapata maji. Na niwaombe pia wananchi, ukishapata invoice unatakiwa ulipe ili DAWASA wakuhudumie. Na usipewe invoice ukabaki na invoice tu, maana yake bado kazi ya kuhudumia inakuwa ngumu. Nitoe rai kwa wananchi wote, ukishapata invoice ukalipie, ili sisi kazi yetu ni kusimamia DAWASA ili maji yaje.